Ateba, kuna barua yako huku kutoka kwa Hiromas_255. Karibu Tanzania kwa mara nyingine tena, Lionel Ateba. Mioyo ya mashabiki wa Simba imebeba matumaini yanayofungamana na uhalisia muda huu, wakiamini kujengwa kwa furaha kupitia miguu yako. Ni ukweli usiopingika, miguu yako imebeba dhamana ya kurejesha furaha iliyopotea. Viatu vya Meddie Kagere vilivyovaliwa vyema na Jean Baleke vilionekana kuwapwaya Fred Michael Kublan na Pa Omar Jobe, na sasa viatu hivyo hakuna mgeni anayethubutu kuvisogelea. Huku kwetu hukumu ya kifo hutolewa hata kabla ya kesi ya jinai haijaisha. Ndio maana Mkwala ameanza kuhukumiwa baada ya mechi mbili tu. Sura ya pili iliyokataa kubeba koti la uvumilivu ndio sura zetu halisi. Kwanza watakufurahia, pili watakuchukia. Sura ya chuki itaibuka utakaposhindwa kubeba matarajio. Mbaya zaidi, umekuja kipindi ambacho Simba wamebadilisha nahodha, kila kitu kinaonekana kipya kwenye kikosi chao. Waongoza filamu kwenye eneo la mwisho wameondoka, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza na sasa ni Joshua Mutale na Jean Charles Ahoua. Kocha Fadlu Davids ni kama anaanza moja ili kuifikia 100. Usishangae sana kuanza kuhukumiwa na rekodi za timu uliotoka. Ni ukatili wako mbele ya goli ndio utakufanya uishi kama mfalme katikati ya nyika. Mechi ya mkondo wa kwanza, hatua ya kwanza ya kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika imeshapita pale Tripoli International Stadium. Kituo kinachofuata ni Estadio Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Uwanja Mkapa una historia kubwa sana na klabu ya Simba linapokuja swala la kufuzu hatua ya makundi katika michuano ya kimataifa. Walikuja Nkana Red Devils ya Zambia na FC Platinum ya Zimbabwe. Wote walikutana na shughuli nzito sana pale Lupaso. Jumapili ya Septemba 22 ni siku yako ya kuwafanya wanasimba waliimbe jina lako na kukingia kifua mahali popote watakapokuwa mbele ya watani wao. Kinachotakiwa tu wewe kuonyesha kile ambacho unaweza kukifanya uwanjani kwenye mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli pale Benjamin Mkapa. Mimi ni Agustino Magesa.